Anza upya.
Kipindi nazisikia hizo hizo vimba on the track.
Ehe.
Nilikuwa nakaa home Mbagala.
Mhm.
Hapo Mbagala hapo faza zangu alikuwa kanitoa nyumba kubwa. Akaniambia unapokaa huko nyumba kubwa unagoteka. Kaa uani huko nikakaa upande ambao nakaa bibi yangu na marehemu babu yangu. Sasa hivi Mungu amlaze mahali pema. Kwa hiyo marehemu babu yangu ambaye jina lake ndo nimechukua mimi anaitwa Mbwana. Akanambia ngoja nikujengee kibanda chako hapa pembeni. Akanijengea kibanda changu fulani hivi kama cha udongo fulani hivi.
Ehe.
Tukawa tumetuta mchanga, mimi na yeye tena tunasaidiana. Mimi nabeba mchanga, yeye babu ananiezekea. Kwa hiyo geto nikaa nimefunga speaker ile, dumu lile. Nimelikata afu nimetia speaker. Kwa nikaa kuna magoma nasikia kipindi hicho mwanangu. Hatari my brother. Yaani kitambo hicho ndo kuna magoma analia, ana debe lake lile. Alifanyaga sijui Tuli Thomas ile nakumbuka.
Eh, nyimbo gani? Imba imba kidogo.
Ulifanya Naomi nakumbuka.
Ah, ehe. Ndio ukawa nasikia the money on the track.
Nazisikia zile.
Eh. Unaweka kwenye nani?
Unataka mweke nini hapo?
Kwenye debe lako.
Nasikia madebe na kwenye mdumu ule.
Eh.
Kipindi kuna ngoma moja imetoka. Yule alikuwa mdogo wake na naambia hamna. Sijui lakini Mbosso ni au tuchanganye na movie. Naambia tupige kila sehemu na movie pia tupige. Mwanangu. Basi tumekaa pale tukapanga ndio ikaanza ile nyimbo imepigwa usiku sana.
Nyimbo gani?
Ile pale kumbe nia yake haikuwa ikapigwa usiku sana. Ndio nakaa nasikia na magoma yako hapo.
Ehe. Ehe.
Goma lako ile ndo sijui ndo limetoka kipindi kile la moto.
Ehe. The money on the track. Eh. Ukisikia unasema lo.
Kuna lile afu kuna wale Kigoma ndio zilikuwa kama zinaingiliana tempo yake.
Eh. Eh.
Basi DJ akimaliza sasa DJ sio ufandishe na Kigoma hiyo. Zinaingiliana. Mwanangu. Basi nasikiza madebe anaona baridi. One day yes.
One day, yes.